Vipi, mimi naitwa Chopa na leo niko hapa kukusogezea moja ya taarifa ambayo imechukua nafasi kubwa sana weekend hii pamoja na mpaka siku hii kwenye upande wa michezo. Taarifa hii ni ya kifo cha mchezaji wa Liverpool na mchezaji wa timu ya taifa ya Ureno Diogo Jota. Sasa nitakusogezea baadhi ya matukio kama manne au matatu ambayo kimsingi kwa namna moja ama nyingine yamechukua nafasi kubwa sana kwenye mazishi ya Jota. Jota yeye pamoja na mdogo wake wamezikwa siku ya Ijumaa katika eneo moja huko Porto, ndiko ambako mazishi yamefanyika. Sasa moja ya tukio ambalo limegusa hisia za watu wengi ni kwamba klabu ya Liverpool italipia gharama zote za miaka miwili iliyosalia kwenye mkataba wa Diogo Jota ili waweze kuisaidia elimu watoto wake na masuala mbalimbali ya kifamilia. Ikumbuke kuwa Jota amefariki kipindi ambacho amebakiza miaka miwili ya mkataba pale Anfield, yani Liverpool. Jota alikuwa akilipwa pound kama 140,000 hivi kwa wiki, ambazo ni sawa na pound milioni 7, pound milioni 7 kwa mwaka mzima, ambapo ni sawa na bilioni 50 za Kitanzania bila kuweka marupurupu mengine. Hiyo ni moja ya tukio ambalo limegusa hisia za watu wengi sana. Lakini tukio lingine ambalo limeshika hisia za watu kwenye mazishi ya Jota ni kwamba baada ya kumalizika tu kwa mchezo kati ya Al Hilal na Fluminense, utakumbuka klabu bingwa dunia kule Marekani ikiwa inaendelea. Sasa mchezaji Ruben Neves ambaye utakumbuka pia ni rafiki yake mkubwa sana na Jota alisafiri moja kwa moja kurejea nchini Ureno na ameshiriki ibada ya mazishi ya rafiki yake na mchezaji mwenzake wa Ureno Diogo Jota, ambapo kama kuna picha hapa nakusogezea pia utaiona, utamwona jamaa akiwa amebeba jeneza hapo na amevalia nguo nyeusi, yupo hapa kwenye msiba kuhakikisha kwamba anamsindikiza ndugu yake. Neves ameahidi kuilea familia ya rafiki yake na kuhakikisha wanapata kila wanachokihitaji. Hiyo ni taarifa nyingine ambayo imegusa hisia za watu wengi sana. Kitu kingine kikubwa ni kwamba nahodha wa timu ya taifa ya Ureno Cristiano Ronaldo hajahudhuria kwenye msiba huo. Sasa baadhi ya vyombo vya habari barani Ulaya vimeanza kuhoji kwa nini nahodha wa Ureno Cristiano Ronaldo hajahudhuria mazishi ya mchezaji mwenzake Diogo Jota, huku vyombo kadhaa nchini Hispania vinadai CR7 yupo visiwani akiendelea na mapumziko yake wakati huu ambao msimu wa soka umetamatika. Hii inakuja ni wakati ambao wachezaji takriban wote wa timu ya taifa na klabu mbalimbali wakihudhuria mazishi hayo pembeni kidogo mwa mji wa Porto. Cristiano Ronaldo hakutokea msibani kama ambavyo imeelezwa hapo, lakini watu, vyombo vya habari na wadau wa mpira wa miguu pia wamehoji kwa nini, lakini unaweza ukafikiria ni kwamba ziko taarifa zinaeleza kuwa sio rasmi sana, lakini zinaelezwa kuwa Cristiano Ronaldo aliomba ruhusa kwa familia ya Jota, kwa mke wake pamoja na ndugu zake, kwamba asingeweza kuhudhuria mazishi yao kwa sababu anaweza kutake attention kubwa kwa vyombo vya habari, mashabiki wa mpira wa miguu na watu mbalimbali ambao watakuwepo kwa ajili ya kuomboleza badala ya kuconcentrate na msiba. Baadaye story kubwa ikawa ni Cristiano Ronaldo. Kwao aliamua kuacha na vitu kama hivyo. Hizo pia ni taarifa ambazo bado hazijathibitishwa kama ni kweli Cristiano Ronaldo aliomba ruhusa hiyo kutoka kwa familia ama ni vipi. Lakini picha nyingine kubwa na taarifa nyingine ambayo imeumiza sana hisia za watu wengi ni picha hii hapa ambayo inamuonyesha mke wa Diogo Jota, Rute, akibeba jeneza la mume wake wakati wanaelekea mazishi ambayo tayari Jota amezikwa kwenye viwanja vya kanisa Katoliki jioni ya siku ya Ijumaa. Baadhi ya wabeba jeneza hilo ni pamoja na swahiba wake mkubwa wa karibu Ruben Neves. Hizi ni story kubwa tatu ama nne ambazo kimsingi zimegusa hisia za watu wengi sana, wadau wa mpira wa miguu, lakini waombolezaji mbalimbali ambao wameguswa pia na kifo cha mchezaji Diogo Jota pamoja na ndugu yake. Mimi naitwa Chopa, endelea kubaki na sisi kwa update zaidi.